Karibu sana katika Mshike Mshike Viwanjani. Jina langu ni Fatma Abdullah Chikawe. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe amesema hakuna mgogoro wowote kati yake na Shirikisho la Soka Tanzania TFF kuhusiana na kutimuliwa kwa aliyekuwa kocha wa Taifa Stars Emmanuel Amunike. Mwakyembe amesema sio kama alikuwa akimkingia kifua Amunike, bali alikutana naye ili kupata ripoti ya kilichotokea katika ushiriki wa Tanzania katika fainali za Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON na si kumhakikishia ajira yake. Ahmed Ali na taarifa ya kina.
Kufa naye Amunike, kwani yeye ni nani yangu, mjomba au nani? Yaani ni mtu amekuja atufanyie kazi wa Tanzania, na kama pale ambapo kazi inalegalega basi akija mwingine kuna shida gani?
Siku chache baada ya Taifa Stars kuondolewa kwenye michuano ya AFCON, Waziri Mwakyembe alikutana na kocha Emmanuel Amunike kutaka kufahamu kilichojiri huko nchini Misri. Kwenye kikao hicho inadaiwa kuwa Mwakyembe alimhakikishia Amunike kuwa angesalia kwenye kibarua chake. Lakini siku chache baadaye TFF ikamfuta kazi kocha huyo, na hapo ndipo ikaripotiwa kuwa kuna mgogoro kati ya pande hizo, yaani Waziri Mwakyembe na TFF. Kufuatia hali hiyo, pande hizo zimekutana kwa siku mbili jijini Dar es Salaam.
Ndugu zangu, na taarifa hizo kwenye magazeti nazo zikaona tena taarifa za kikao kikubwa tu na maamuzi yaliyofanyika kati ya TFF na kochi wa taifa huyo Amunike, na kukubaliana kwamba yaishe, kwani wizara imesisitiza mara kwa mara na nasisitiza tena leo kwamba haya ni mamlaka ya TFF. Sisi hatuingii jikoni, ni mamlaka ya TFF. Sisi wizarani tunachotaka ni kupata taarifa mapema na pale inapobidi kuiasa TFF.
Kikao hicho pia kimefanya marekebisho kadhaa ya kanuni za ligi, ikiwemo kila timu italazimika kusajili wachezaji watatu wa chini ya umri wa miaka 20. Kuhusu idadi ya wachezaji wa kigeni, wamekubaliana kuwa idadi ibaki wachezaji 10, lakini wachezaji wa kigeni watakaosajiliwa ni wale wanaocheza kwenye timu zao za taifa. Pia ni lazima mchezaji atakayesajiliwa atokee kwenye klabu ya ligi kuu. Kikao hicho pia kikazungumzia uwekezaji ndani ya vilabu.
Tatizo limejitokeza kwenye mgawanyo na mfumo wa hisa hizo 49 ambazo kanuni za BMT zinataka hizo 49 zisihodhiwe na mtu mmoja, lakini iwe watu watatu au zaidi, si chini ya watu watatu.
Kikao kati ya Waziri Mwakyembe na TFF kikahitimishwa kwa TFF kumkabidhi Mwakyembe ripoti ya AFCON ya mwaka 2019.
Aidha, Rais wa Shirikisho la Soka Tanzania TFF Wallace Karia amewataka Watanzania kujitokeza kwa wingi Jumapili hii kwenye mchezo kati ya Tanzania na Kenya wa kuwania kufuzu kwa michuano ya mataifa bingwa Afrika maarufu kama CHAN. Karia amesema huu ni wakati wa Tanzania kushiriki tena michuano ya CHAN baada ya kufanya hivyo mwaka 2007 wakati mashindano hayo yalipofanyika kwa mara ya kwanza huko Ivory Coast.
Na haya ndio mashindano ambayo kwa hali yetu sisi ya sasa hivi ndio mashindano ya msisitizo zaidi, kwa sababu yale tulikuwa tunashiriki kule, wengi wa wachezaji ni wa nje. Timu ya Tanzania tu ndio ilikuwa na wachezaji wengi wa ndani. Sasa bahati nzuri au mbaya, wale wale waliokuwa wanacheza kule wengi wao watakuwa tena kwenye timu hii kwa sababu wanacheza, lakini wenzetu Senegal watakapocheza nao watakuwa ni wachezaji wapya wanaocheza ligi za ndani, kwa sababu wale wanaocheza ligi za nje hawana nafasi. Sisi wa kwetu ni wachache zaidi. Kwa hiyo haya ni mashindano ambayo ni ya muhimu zaidi, lakini pia yana umuhimu wake kulipiza kisasi kwa Kenya. Tuwafunge Kenya kwa kisasi cha kutufunga kule goli 3-2, lakini kwa kisasi pia cha kuwatoa kwenye mashindano haya. Sababu tulikuwa tumewafunga sisi, tutakuwa tumewatoa kwenye mashindano haya, tunakwenda kucheza hatua ya pili na Sudani, na Mwenyezi Mungu akijalia tukimfunga Sudani tutakuwa tumequalify, tunaingia tena kwenye chani mara ya pili baada ya kuingia mara ya kwanza.
Wallace Karia huyo rais wa TFF. Tuangazie ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na ligi daraja la kwanza, ambapo bodi ya ligi Tanzania bara TPLB imeahidi kuwa udhaifu wa timu moja kuwa na viporo vingi vya mechi hautojitokeza tena katika msimu huu wa ligi. Akizungumza Dar es Salaam, afisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Boniface Wambura amesema ratiba ya msimu huu imezingatia mashindano yote ya CAF, ingawa watalazimika kurekebisha ratiba ya Simba kwani mechi ya kwanza inaingiliana na mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Na tumejipanga kuhakikisha kwamba kwenye msimu huu hatutafika kwenye hivyo viporo vinane, saba, sita. Changamoto ambayo tulikuwa nayo msimu uliopita kimsingi ilikuwa ni mabadiliko ya kalenda ya mashindano ya CAF na ushiriki wa Simba kwenye Champions League. Kama tunavyofahamu, wiki hii CAF walitoa ratiba yao na kuna maeneo kusema kweli yameingiliana na ratiba yetu, na jambo la msingi ambalo kwa limejitokeza ni kwamba kwa Simba kucheza mechi za msimu ulioisha wa Champions League kwenda mpaka quarter final, hatukutarajia Simba ataenda kuanza kwenye preliminary. Kwa hiyo kuna maeneo mtaona kwamba ratiba ilivyotoka imewagusa Simba kwenye mechi yao ya raundi ya mchujo, mechi ya marudiano. Kwa hiyo swala tunakaa nalo kulifanyia kazi kuhakikisha kwamba tunakwenda vizuri. Tuna timu nne zimeingia kwenye mashindano ya kimataifa, ni mara ya kwanza. Kwa hiyo na sisi waendeshaji kwa maana ya ratiba tumejipanga kuhakikisha kwamba jambo hili linakwenda, na tumepiga hatua nyingine kubwa kwamba moja ya eneo lingine ambalo huwa lina changamoto. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo tunavifanya sasa hivi ni kukaa na klabu zetu hizi ambazo za mashindano ya kimataifa, tushirikiana nao kwa karibu kuzijua itinerary zao mapema, kusudi kama kuna adjustment au wanaomba adjustment ya mechi tunakuwa tumekubaliana kabisa na tumeona itinerary zinakwenda. Kwa hiyo mipango ya kwao ya safari inapofanyika mapema inatusaidia na sisi kuangalia ratiba yetu inapokaa, kwa sababu changamoto zingine kama nilivyosema ni hizo.
Kuhusu udhamini wa ligi kuu, rais wa shirikisho la soka Tanzania Wallace Karia yeye hapa anarejea na akisema kwamba kabla ya Agosti 15 mdhamini wa ligi atakuwa ameshatangazwa.
Kusimama kwetu kwenye misimamo kumetusaidia. Mwaka huu tutapata mdhamini au wadhamini ambao wanakizi angalau sehemu kubwa ya vile ambavyo tulikuwa tunadhania kwamba ndio thamani ya ligi yetu. Hatutazungumza, waandishi mnachokonoa chokonoa sana, tunaomba mnyamaze, subirini, mtamuona mdhamini hapa. Hatuwezi kuzungumza, mazungumzo yale ni asiri, tunaenda bado kuzungumza. Siku itakapofika utaambiwa. Utaambiwa na vyote hivyo kwamba mshindi wa ligi iliyopita hajajulikana atapata nini. Hajajulikana atapata nini kwa sababu hatujaingia mkataba na wadhamini. Itakapokuwa wazi tutalileta, na ile tumeliongea ni vizuri. Kama mnaupenda mpira mnyamaze, msubiri muda ufike. Mkitaka haraka hapa mtaanza kutuvurugia, mtakwenda mtaanza kusema vitu ambavyo vitakuja vitasababisha tusiweze kupata wadhamini hao. Lakini Mwenyezi Mungu akijalia, kabla hata ya tarehe 15 mwezi wa 8 na kabla ligi haijaanza, tayari tutatangazia ambao tutakuwa tunashirikiana nao kwa ajili ya udhamini wa ligi yetu.
Klabu ya soka ya Yanga itacheza mchezo wa kirafiki wa kuadhimisha wiki ya mwananchi dhidi ya Kariobangi Sharks kutokea huko Kenya, na hiyo ni rasmi sasa imethibitishwa. Akizungumza Dar es Salaam, katibu wa kamati ya hamasa ya Yanga Deo Muta amesema mchezo huo utatanguliwa na michezo kadhaa ikiwemo Bongo Movie dhidi ya Bongo Flava, lakini wakongwe wa Yanga dhidi ya wakongwe wa Pamba.
Tumewaita kwa ajili ya kuzungumzia wiki ya mwananchi ambayo kilele chake kinatarajia kuwa siku ya tarehe 4 pale katika uwanja wa Taifa, ambapo kutakuwa kuna mechi kati yetu na Kariobangi Sharks kutoka nchini Kenya. Viingilio katika mechi hiyo ni kwamba upande wa VIP A itakuwa ni shilingi 100,000, VIP B na C ni shilingi 30,000, green, orange pamoja na kule upande wa blue, wenye viti vya blue itakuwa ni shilingi 5,000.
Wakati huo huo, Yanga imepanga kuzindua rasmi wiki ya mwananchi Julai 28 mwaka huu katika visiwa vya Zanzibar.
Katika ile siku ya tarehe 4 pia kutakuwa kuna matukio mbalimbali ambayo yatafanyika pale uwanjani. Tutakuwa tuna mechi tatu. Mechi ya kwanza itakuwa ni mechi ya Bongo Movie na Bongo Flava. Baada ya hapo itakuja mechi sasa ya veterans wetu. Veterans wetu ambao waliweza kutuletea sifa kubwa kwa klabu yetu ya Yanga na kwa nchi pia kwa ujumla. Veterans hao ni veterans wa Yanga, watacheza na veterans wa Pamba.
Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe na huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Tarejea. Karibu, tumerejea katika Mshike Mshike Viwanjani. Kikosi cha Simba Queens chenyewe kimeendelea na ziara ya kisoka huko Ujerumani na jana kimesafiri kutoka mji wa Hamburg kwenda Berlin ambako baada ya kufika huko kimefanya mazoezi kujiandaa na mchezo wa kirafiki. Tayari Simba Queens imeshacheza mechi mbili za kujipima nguvu dhidi ya Voran FC São Paulo na kushinda 3-1 ikiwa ni kikosi cha pili kwa maana kikosi B, lakini kabla ya kutoa sare ya 2-2 na kikosi sasa kile cha kwanza kikosi A. Mashabiki wa Ndanda Sports Club ya mkoani Mtwara wameuomba uongozi wa timu hiyo kujitokeza hadharani kutambulisha usajili wa timu yao ambayo mpaka sasa haijaingia kambini. Undani wa taarifa hiyo naye John Kasembe.
Kwenye kati tofauti nimeongea na baadhi ya mashabiki wa Ndanda FC nao wamekuwa na maono tofauti.
Yaani timu haieleweki ambako iliko, wakati wanamtwara tulitegemea timu tuifahamu iliko na maendeleo yake, na kama kipindi cha pre-season tulitegemea timu iweze kuwa maeneo ya nyumbani, kama kuna michango, kuna chochote kitu, kuna bakuli, basi sisi watu wa Mtwara tuweze kuichangia ile timu.
Kwa hiyo tusiwaachie tu viongozi tuseme bana, kuna maana Mtwara na kawaida ya kusema kwamba tunamtupia mtu kwamba ile timu si ya mtu fulani. Kwa hiyo yoyote yule ambaye anakuwa na uwezo anaweza akachangia.
Mpaka sasa hivi hatujaelewa uongozi, hatujaelewa kuwa wako wapi mpaka sasa hivi. Tumemisi sana timu yetu, furaha irudi nyumbani kwetu kama kawaida.
Nimesikia usajili wa chini chini na siwezi kusema kwamba huo usajili ukoje, lakini katika viongozi wa Ndanda ninavyokaa nao au tunavyokaa nao sisi wadau kama wa Ndanda wanatuambia kabisa kwamba wako vizuri yani kwamba.
Hatua hiyo ilinisukuma kumtafuta msemaji wa Ndanda FC Idrisa Bandari. Kumekuwa na sintofahamu, baadhi ya mashabiki wapo wanaoelewa labda timu ipo katika maandalizi, labda timu ipo kambini. Sintofahamu hii nini haswa mashabiki na wapenzi wa soka wanaweza kujua kutoka kwako?
Ya kwanza tumekaa kimya sana na hatujakaa kimya kwa maana kuna tatizo linalotutatiza, hapana. Umekuwa ni mpango wetu wa kukaa kimya kwenye msimu huu, kwenye kipindi hichi, kwa sababu yako mambo makubwa ambayo tunayaandaa kwa mustakabali wa timu yetu. Kwa hiyo niseme tu tunapozungumza tayari kwa maana ya usajili wa wachezaji wote ambao wanatakiwa na mwalimu wameshasajiliwa tayari. Na kinachofanyika sasa hivi ni utaratibu wa mahali ambako timu itaweka camp. Kwa hiyo wasiwe na hofu sana. Timu itakapoingia kambini tunatarajia mpaka kufikia tarehe 25, mipango inavyokwenda hivi timu itakuwa tayari iko kambini.
Maandalizi ya kupokea kikosi cha Ndanda FC yameanza rasmi katika kambi hii. Kutoka hapa mimi ni John Kasembe wa Azam Sports.
Klabu ya KMC ya Dar es Salaam imeanza kujiandaa mapema kuikabili AS Kigali ya Rwanda katika mechi ya kombe la shirikisho Afrika itakayochezwa mapema mwezi ujao. Jifti Macha na taarifa ya kina.
Kocha mkuu wa KMC Jackson Mayanja amesema michuano ya kombe la Kagame waliotoka kushiriki nchini Rwanda hivi karibuni imewapa mwanga kuelekea katika mashindano hayo ya pili kwa ukubwa barani Afrika, huku pia wakiendelea kujifua ili kupata timu imara na ya ushindani.
I know what it takes to be in the Confederation Cup, unlike the Champions League also.
Nafahamu uzito wa kuwepo kwenye kombe la shirikisho na ligi ya mabingwa.
We need very good preparation.
Tunahitaji maandalizi mazuri, na kitu kizuri tulikuwepo kwenye mashindano ya CECAFA, yalikuwa mazuri na eneo zuri kwetu kujijenga.
And the good thing, we went to CECAFA. It was a very, very interesting and good building stone for me to look at individual players of our team of KMC, because most of them, apart from Kasaija, and building stone for me to look at individual players of our team, KMC, because most of them, apart from Kasaija and some two players, have never played international football.
Kwangu kuona uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, maana wengi ukiacha Kaseja na wengine wawili waliobaki hawajawahi kushiriki mashindano ya kimataifa. Hivyo walitazama nini maana ya mashindano ya kimataifa. Hata kama tulicheza na timu ndogo kutoka nchi ndogo, ni tofauti na TPL. Hivyo utakuwa mchezo mgumu sana, ila tutatumia mbinu zaidi tutakapokwenda ugenini, kwa kuwa ni timu yenye uzoefu pia na ina wachezaji wenye uzoefu kama Niyonzima.
So they watched what is international football. Even if you are playing a small team from From a small country, it's always international football. It's very different from TPL.
Kwa upande wake, kiungo Mnyarwanda Jean Mugiraneza maarufu kama Migi amewatoa wasiwasi mashabiki wa timu hiyo kuwa AS Kigali sio timu ya kutisha sana, hivyo wakijipanga vizuri wanaweza kupata matokeo mazuri na kusonga mbele katika michuano hiyo.
AS Kigali ni timu nzuri, lakini mwaka huu imeshabadilika sana juu imefukuza wachezaji 17 na inaingiza wengine wapya, na gisi nimeona hapa KMC wako wanajipanga, naamini tukiendelea hivi tunaweza tukaitoa.
Naye kiungo mpya wa timu hiyo Kenny Ali aliyesaini akitokea Singida United amesisitiza kuwa maandalizi ya mapema ndiyo atakayowabeba katika michuano hiyo ya kombe la shirikisho.
Mechi itakuwa ngumu, lakini nafikiri tulienda kwenye Kagame kidogo tumepata experience fulani, nafikiri kidogo mechi taweza kujitahidi tuweze kufanya vizuri.
KMC imepata fursa ya kushiriki mashindano hayo ya Afrika kwa mara ya kwanza baada ya Tanzania kupewa ongezeko la idadi ya timu kutoka 2 kwenda 4 zilizokuwa zikiwakilisha nchi hapo mwanzo.
Timu ya Polisi Tanzania ambayo yenyewe imepanda kucheza ligi kuu soka Tanzania bara imeandaa mchakato wa kusaka vipaji kwa ajili ya timu yake ya vijana chini ya umri wa miaka 20 na siku ya Jumamosi itaendesha zoezi hilo mkoani Kilimanjaro. Polisi Tanzania tayari imefanya mchakato huo Dar es Salaam na kupata wachezaji kadhaa, na sasa imerejea Moshi ambako ndiko maskani yake yaliko kwa ajili ya kuwapa fursa kubwa vijana kutokea huko.
Siku ya Ijumaa na Jumamosi ya wiki hii, yaani tarehe 26 na 27, katika viwanja vyetu vya chuo cha Polisi Moshi pale Kilimanjaro, tutakuwa na majaribio kwa wachezaji wa timu za chini ya miaka 20, yani under 20. Kwa hiyo wakazi wa Kilimanjaro na mikoa ya jirani ambao wana vijana ambao wanaangukia katika kiwango hicho cha umri, waweze kufika pale katika uwanja wetu huo wa michezo ili waweze kufanyiwa majaribio. Kwa hiyo wachezaji wa miaka 20 tunaohitaji ni wale waliozaliwa kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2000. Kwa hiyo kama uko chini ya hapo, tafadhali usije kwa sababu hutaweza kukidhi mahitaji yetu. Kwa hiyo niwakaribishe sana, na watu wa Kilimanjaro ndio tumewapa fursa kubwa sana ili waweze kuwa na timu hii ya vijana. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi, waonyeshe vipaji vyao, na walimu wetu ambao watashughulikia na hizo timu katika kipindi chote watakuwepo katika kuwaangalia na hatimaye tutawasajili kuwaingiza katika timu yetu ya under 20.
Nayo jamii ya Kitanzania imetakiwa kuachana na dhana kuwa michezo ya jadi ikiwemo mchezo wa bao, karata, zumna na drafti kuwa ni michezo ya watu wasiokuwa na shughuli maalum za kufanya. Jijini Dar es Salaam michezo hiyo huchezwa maeneo mbalimbali wakati wa jioni mara nyingi zaidi. Hassan Mvula yeye ametembelea miongoni mwa vijiwe hivyo na kuletea taarifa kamili.
Tunafungana ile siri hapa. Tunafungana. Hii raundi ya mwisho hii. Azam hizo. Sasa raundi ya mwisho.
Azam Sports imetembelea eneo la Manzese Sweet Corner ambapo kuna kijiwe maarufu cha mchezo wa drafti. Huyu ni Madaraka Suleiman, msakata kabumbu wa zamani wa kimataifa wa Tanzania, lakini hapa ni mmoja kati ya mabingwa wa mchezo wa drafti. Anaumana vikali na Muksin Ngozoma Matunda, mtoto wa mwenyekiti wa zamani wa klabu ya soka ya Yanga.
Mchezo huu ambao unachezwa watu ambao wamekaa kijiweni, wamepumzika, unasaidia vitu vingi, huwezi kupata ibilisi ama vitu vingine, unakaa kwenye draft unacheza.
Huwa nawakalisha dakika 2. Mimi kuchukua pointi 3 uwanja huu ni kitu cha kawaida. Umeona bwana, mwalimu wangu wenyewe anajua kimenyeo hapo. Ila ninachoomba serikali iangalie namna ya kututengenezea hata timu ya taifa.
Muksini anadai kwamba yeye ni bingwa pamoja na kuwa ni mwalimu wake, lakini mnachuana.
Ni sawa, amejitahidi sasa hivi katika kucheza na yeye, kutoka na zamani alikuwa sio mzuri sana, lakini sasa hivi kacheza na mabingwa wengi. Unajua ukicheza na mabingwa wengi na ukiwa mwepesi wa kukopi, basi unakuwa mzuri baadaye.
Kilio cha mashabiki wa mchezo wa drafti hapa nchini, wanaiomba wizara husika kuandaa ligi ya mchezo huu kama ilivyo kwa mashindano mengine ya pool table na kadhalika.
Sisi tuna shughuli zetu, kama bwana fundi hapo na shughuli zake, huyo hapo, wote unaona tuna shughuli zetu. Siku kama za leo weekend ndio tunatukuta hapa. Na wakati wengine kuna watu wengine walinzi. Sasa siku za katikati wanapokuwa off lazima wacheze.
Hassan Mvula, Azam Sports, Dar es Salaam.
Asante kwa kuungana nasi katika Mshike Mshike Viwanjani. Naitwa Fatma Abdullah Chikao, utakia usiku mwema.